Taarifa mbichi kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo, ambapo tuna mengi ya kuambia. Mji wa Uvira usiku huu ulikuwa ndani mapigano kati ya wazalendo na wanajeshi wa FARDC, mapigano ambayo yaliacha hali kabisa inakuwa mbaya tena tete mo population wanaoishi ndani ya mji huu mkubwa wa Uvira. Baada ya hayo, Generale Amuri Yakutumba, kiongozi wa wazalendo, alikuja kutangaza ujumbe mzito kwa FARDC ambao wanaendelea kumficha huyu Generale Gasita na kuongea mengi kuhusu yeye ndani ya mji wa Uvira. Tutawapa taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo kama kawaida. Pia tunawaomba basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata taarifa zote tano kwa tano. Mu comment na kulike, musambaze habari hizi ziwafikie wengi. Samedi le 7 septembre 2025, tujielekeze ndani ya mji wa Uvira ambapo nataka munifuate tano kwa tano. Mji wa Uvira huu nataka pia niwaingize ndani. Mji wa Uvira ni mji kabambi baada ya ville de Goma na ville de Bukavu. Nadhani ya kwamba hakuna mji mwingine ambao uko ndani ya Nord Kivu na Sud Kivu mkubwa kama Uvira. Yaonekana kwamba kabisa mji wa Uvira ndio eneo tena kubwa, ndio mji mkubwa ndani ya maeneo haya ya Nord Kivu na Sud Kivu. Iko vipi sasa ndani ya mji wa Uvira usiku huu? Tangu majira ya 21h, saa 3 usiku, mapigano yalisikika ndani ya makartier tofauti, mapigano yalisikika ndani ya maeneo tofauti huku Kalundu. Huku Kalundu tayari nataka niwaingize ndani ya mji wa Uvira. Kalundu mapigano yalisikika ndani ya maeneo haya yote, walipigana, milipuko ya silaha nzito na nyepesi ilisikika. Ilikuwa wazalendo ambao walipigana na FARDC kutokana na hasira yao ya kuona jinsi jana waliwadanganya eti General Gasita wamemtoa ndani ya mji wa Uvira. Gari kama 10 za FARDC zilikamata njia zikaelekea Kavimvira huku kwenye mpaka wa Burundi na Kongo hapa Kavimvira, zikavuka wakiwa wamesema kwamba General Gasita ameondoka. Baada ya hayo, wazalendo wakaja kupata taarifa ya kwamba huyu generale bado angali pale, FARDC inaendelea kubakiana naye ndani ya mji wa Uvira. Ilikuwa kudanganya wazalendo ili watulizane ndani ya mji wa Uvira. Baada ya kujua hayo sasa, ndipo waliwasha moto wakiwashambulia wanajeshi wa FARDC usiku huu mefre. Mapigano yalikuwa makali kati ya wazalendo na wanajeshi wa FARDC, walipigana ndani ya mji wote huko Kavimvira, maeneo haya mpaka hapa kwenye mpaka wa Burundi na Kongo. Mashambulizi yalikuwa hapo, hali ikabakia kuwa tete, uoga ndani ya raia kutokana na mapigano haya makali. Nikiwakumbusha kwamba ilikuwa kwa siku ya ine na maandamano yanaendelea, maandamano ya wazalendo yanayo omba General Gasita kuondolewa hapo kama chef d'opération de renseignement wa 33e region militaire ambayo inakaa ndani ya mji wa Uvira. Baada ya mapigano haya makali asubuhi ya leo, hali ni ya utulivu, ila maandamano yanaendelea, maandamano yanaendelea. Yule generale Amuri Yakutumba, huyu ni generale wa wazalendo wa Maimai ndani ya mji wa Uvira na maeneo yote ya Sud Kivu, alikuja kutangaza ya kwamba FARDC inapaswa kumtosha huyu generale Gasita ndani ya mji wa Uvira tena kwa haraka kabla wazalendo kuamua tena mambo mengine. Huyu ni generale Yakutumba ambaye anaagiza FARDC kumuondoa generale Gasita ama wazalendo sasa wakuje kuamua mambo mengine. Baada ya mapigano haya ya usiku, huyu generale ndiye alikuja kuingia na kusema kuhusu vita hivi vya usiku. Alisema kwamba usiku huu ilikuwa wazalendo ambao walikuwa sasa wakionyesha hasira yao kwa FARDC. Ni vipi kabisa?
Wanakasirika. Haikukuwa vita ambayo waliandaa ili kufukuza FARDC ndani, ilikuwa kuonesha hasira yao ambayo wanayo iko ku niveau gani. Yani ilikuwa kuonesha FARDC ya kwamba ile maamuzi yao hawataki. Alisema kwamba mji wa Uvira kwa sasa iko kama jicho la FARDC, tena jicho la Kongo ndani ya maeneo haya ya vita. Mnajua ya kwamba Uvira ndiyo eneo ambayo kwa sasa inamilikiwa na FARDC yote, na pia ndiyo eneo ambayo FARDC ina silaha, inaandaa mambo yake yote pia na wazalendo. Sema kwamba eneo hii ya Uvira ni kama jicho la FARDC na wakongomani wote ndani ya vita hivi, na mji wa Uvira unapaswa kulindwa kwa hali ya juu paske kama mji wa Uvira haupate kabisa protection ambayo inafaa, waweza tena kuingia ndani maadui na kuanza kukaribia na pia hata kukamata, kutokana na jinsi mji wa Uvira kabisa hauna protection ya hali ya juu. Anasema kuhusu kuletwa kwa huyu General Gasita Mnyamulenge ambaye ni msaliti, akionyesha kwamba huyu anaweza kapana mji wa Uvira mu mikono ya maadui au waasi wa AFC M23. Hapendi sasa kumwona anakaa ndani ya mji wa Uvira. Huyu generale aliafirme ya kwamba General Gasita anapaswa kutoka ndani ya mji wa Uvira tena kwa haraka kabla ya wazalendo tena kuamua mambo mengine. Mji wa Uvira mpaka leo hali iko ile ile, ni maandamano, hakuna kinachofanyika. Na siku ya jana shirika la kiraia ndani ya mji wa Uvira lilikuwa limetangaza kwamba watasimamisha maandamano paske yule General Gasita alikuwa ameondoka ndani ya mji wa Uvira, ila baada ya kupata taarifa hizo hakuna kusimama kwa maandamano. Wazalendo wanasema kwamba maandamano yatasimama wakati General Gasita ataondoka ndani ya mji wa Uvira. Itakuwa aje mbone sasa hawa wanajeshi wa wazalendo wanapinga kuingia kwake General Gasita ndani ya mji wa Uvira, na FARDC nayo inamuunga mkono na kumsapoti ndani ya mji wa Uvira, yani kubaki ndani ya mji wa Uvira akiwa komanda wa operation de renseignement ya 33e region militaire. Hiyo ni swali ambayo kila mtu anajiuliza, ila kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri ni kumrudisha huyu General Gasita, paske wazalendo hawako tayari kusimamisha vita wakati huyu General Gasita anakaa ndani ya mji wa Uvira. Et aussi wale wanajeshi wa FARDC ambao wanaendelea kubaki naye ndani ya mji wa Uvira watashambuliwa na wazalendo, na hapo deja itakuwa vurugu na kutokusikilizana kati ya wazalendo na FARDC, na hapo adui anaweza akapata njia tayari za kufika ndani ya mji wa Uvira. Nataka ni dementir taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba mji wa Uvira tayari AFC M23 ifika ndani, mapigano yameanza usiku wa leo wakati walikuwa wakipigana ndani ya mji wa Uvira. Taarifa zilisambaa wakisema kwamba wanajeshi wa AFC M23 wamefika ndani ya mji wa Uvira, tayari mji wa Uvira umekamatwa na AFC M23. Hizo ni taarifa za uongo. Ilikuwa mapigano kati ya wazalendo na FARDC. AFC M23 hawako ndani ya mji wa Uvira na hawako hata karibu na mji wa Uvira, na hali ndani ya mji wa Uvira ni ya maandamano, biashara zote toujours zimelemazwa, hakuna kinachofanyika hapo. Meya wa Uvira alikuja kuitwa kwa haraka na Jacquemain Shabani, huyu ni vice premier ministre, alimuita huko Kinshasa. Wito wake mpaka kwa sasa hawajatangaza ni wanini, ila tukiona kwa sasa hali jinsi iko na mambo jinsi yanayoendelea, anaitwa ili aongee naye kuhusu hali ya Uvira na hali ya ujumla ndani ya wazalendo na FARDC na raia ndani ya mji wa Uvira, paske mambo kabisa hayako mazuri ndani ya mji wa Uvira. Tuendelee na taarifa zetu mes frères, taarifa zetu tuingie kuhusu shutuma za AFC M23 ambayo ilishutumu toujours gouvernement ya Congo kuendelea kurenforcer ndani ya mji wa Uvira kwa ajili ya kuwashambulia ndani ya maeneo yao, ikiwa wanasaidiana na Bujumbura, hapo ni nchi ya Burundi.
AFC M23 ilitangaza ya kwamba kwa sasa aeroporo ya Bujumbura, aeroporo ya Bujumbura huko Burundi ndiyo aeroporo ambayo iko natumiwa na wanajeshi wa Kongo pia na wanajeshi wa Burundi kufika ndani ya Uvira wakiwa wanaleta silaha pia na wanajeshi wao ambao wanawadeploy ndani ya maeneo ya Sud Kivu hapo Uvira kwa ajili ya kupigana vita vya AFC M23 ambavyo wanakabiliana navyo kwa miaka mingi. Waliwashutumu kuendelea kuandaa vita wakiwa wanasaidiana na nchi ya Burundi, pia kuwa wanaleta na wamercenaires wanaotumikisha drone ndani ya vita hivi. AFC M23 inatoa wito kwa communauté internationale na nationale kuona haya ambayo FARDC inafanya ikiwa ni ukiukaji mkubwa wa makubaliano walioyasaini huko ndani ya nchi ya Qatar. Walisema kwamba AFC M23 itaendelea kupigana kwa ajili ya kuendelea nayo kusonga mbele na kusimamisha mpango wote wa FARDC wa kuwatakia na kuwarudisha nyuma ndani ya maeneo yao. Inamaanisha kwamba mambo tuzoro yataendelea kukua ya vita. Nefre, kinachoendelea kuonekana hakuna solution engine isipokuwa ya vita. AFC M23 ina renforcer mchana na usiku Walikale na maeneo mengine ya Lubero, FARDC inatulia. Wakati FARDC ina renforcer, wanasema kwamba no, wana mpango wa kuwatake na hapo shutuma kabisa zinaendelea kukua mingi, na unaona kwamba wote wanaandaa vita. AFC M23 ikirenforcer hakuna lingine ni kuandaa vita. FARDC wazalendo kurenforcer hakuna lingine ni kuandaa vita kabisa ili wapate ushindi. Kwa hivyo solution inaendelea kukua ya vita, kukua ya kwamba itatoka ndani ya vita na hakuna kingine. Mes frères, asante, merci.
Kumekuwa na maandamano ya